Ina maana huyu hivi kweli hizi suruali wanazovaa ni kwa ajili ya flexibility?
I said,
Maana mnajidanganya it is because of flexibility.
Are these ties they are putting on because of for being kuonekana ni rahisi kutembea?
I want to be flexible. Flexibility ya namna gani inaonyesha maungo yako?
What kind of flexibility that will show your body shape?
Imekamata hapa kote, ikabana mapaja yote, ikakutengeneza, ikakufanya X.
It tightens every part of your body and make you look like an X.
Ni uzinzi tu mnaendekeza, sio kitu kingine.
That is only adultery, nothing else.
So ni alama za ukahaba na uasherati.
So it's a sign of adultery and fornication.
Maroho ya Jezebel.
The spirit of Jezebel.
Na unasema wakati mwingine yamkini unasema umeokoka. Ni uzinzi tu, ni uzinzi.
And sometimes peradventure you say that you are born again.
Kuna fashion ya namna hiyo.
There's nothing like no fashion like that.
Fashion ambayo ina watu ukipita namna hiyo watu wanakuwa disturbed.
A fashion that when people look at you, they are disturbed.
Na hiyo roho inakata makanisani.
And that spirit cuts across churches. You can see
Pastor, huwezi kusimamia watu wavaeje. Mmoja nimemwona kanisani anakagua hadi suruali za watu.
Mchungaji, you can't supervise how people dress in the church. I saw someone inspecting people how they dress.
Na hao watu wanaweza wakanijibu, hebu ngoja niishie hapo.
And those people can answer me. Please, let me end here.
Let me stop there. Ni kitu kizuri kufuatilia mwenendo wa washirika wako.
It's good to observe the direction, the movement of your people.
Cha muhimu sana. Cha muhimu sana.
Important.
Lakini ujue ya kwamba wanadamu walimshindwa Mungu,
But now that man even dealt with God, Now you cannot You die with a stroke.
hauwezi wewe. Utakufa na stroke.
Kauli za mchungaji hizi ndizo kauli ambazo zimelisababisha kanisa liingie katika shida. Naam, sijajua unataka tuendelee kunyamaza na kufumbia macho haya yanayoendelea. Wewe kanisani kwako unavaa majoo, lakini wanawake wanavaa vibaya, suruali na nguo fupi. Hii ndiyo halisi. Haya ndiyo maisha ambayo Wakristo wameyachagua, wakisema kwamba hauwezi kuwabadilisha watu. Ina maana Yesu mwenyewe au Mungu mwenyewe aliwashindwa. Hizi ni lugha za kipepo. Tusome katika Biblia kile kitabu cha Ezekieli 2 na ule mstari wa 7. Nawe utawaambia maneno yangu, iwe watasikia hawa watasikia, maana hao wanahasi sana. Wakati Mungu anamtuma Ezekieli kwenda kuwahubiri watu, alisema wahubiri, kama watasikia au hawatasikia, maana hawa watu wanaasi sana. Kwa hiyo tunapoitwa kama wahubiri au wachungaji, kazi yetu ni kuchunga kanisa. Tumefananishwa na wachunga. Kama unajua mchungaji kondoo au ng'ombe, huwa anachunga kondoo na ng'ombe kuwaangalia, je, huyu anaumwa, ili kumtafutia dawa. Kwa hiyo sisi nasi tumefanywa kama wachungaji kulitazama kanisa. Je, kanisa linaumwa? Na kama linaumwa, kulitafutia dawa. Leo kanisa linaumwa, linaumwa nguo zisizofaa, linaumwa dhambi, linaumwa matendo machafu yaliyoko ndani ya kanisa. Kwa hiyo kama mchungaji sitaacha kusema kama vile Mungu alivyomtuma Ezekieli, iwe watasikia hawa watasikia, tutahubiri na tutawapiga kwa mujibu wa sheria kulingana na maandiko matakatifu. Ukitazama hapa, angalia sasa, tunyamaze haya yanayoendelea.
Na wachungaji wanaotetea mavazi yasiyo na heshima ndani ya kanisa na kuyaruhusu mavazi hayo, hawa watu lazima kuwa nao makini. Ndugu zangu, huwa nasema mara kwa mara, jiokoe. Mimi ndiye niliyekuwa ninawaita watu kanisani. Siku moja niliwaita vijana, nikawa nakagua suruali zao na nikawaambia kama hawatakuwa na uwezo wa kununua suruali nitawanunulia, na nimekuwa nafanya hivyo, nakagua mavazi kwa sababu ndiyo kazi ya mchungaji. Yale tunayoweza kuyaona tutayashughulikia, na yale ya ndani tutawaambia, na wao watachagua sasa ni nini wafanye.